Katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema hivi siku chache zilizopita. Alisema kwamba haya ambayo wameyafanya Hamas, pamoja na ubaya wake kuua raia na nini, lakini sio mambo ambayo yamejitokeza tu, yana historia yake. Ameshambuliwa sana na balozi wa Israel, Umoja wa Mataifa amemwambia ajiuzulu, ametukanwa sana. Kinachotokea Gaza leo kina historia yake, na historia yake ina zaidi ya miaka 70. Inaanzia 1948 taifa la Israel lilipoanzishwa kwenye ardhi za Waarabu. Taifa la Israel limeanzishwa kwenye ardhi za Wapalestina kwa kuwafukuza Wapalestina kwenye maeneo yao. Ni wakimbizi Misri, ni wakimbizi Syria, Lebanon, Jordan, ambao hawakukimbia walipelekwa Gaza, wamepelekwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan kule Ramallah na maeneo mengine. Gaza ni gereza. In fact, kuna watu wamesema Gaza ni concentration camp. Concentration camp kama zile za Wayahudi wakati wa Hitler. Kila kitu kinadhibitiwa na Israel. Chakula hakiingii bila Israel kuruhusu. Maji hayaingii bila Israel kuruhusu. Na imekuwa hivi for decades. Ukingo wa magharibi wa mto Jordan kule waliko Mahmoud Abbas na Palestinian Authority, Waisraeli wametengeneza makazi ambayo kwa sheria za kimataifa, kwa maamuzi ya Mahakama Kuu ya Kimataifa ICJ, hayo makazi ya Wayahudi West Bank ni makazi haramu. Wamechukua zaidi ya asilimia 40 ya makazi ya Waarabu. Jimmy Carter, rais wa Marekani, aliyefanya wezesha makubaliano kati ya Israel na Misri yaliyofanya Israel ikaondoka ukanda wa Sinai mwaka 78, alipowakutanisha Anwar Sadat na Menachem Begin, waziri mkuu. Jimmy Carter ameandika kitabu anasema Palestine, peace not apartheid. Kinachofanyika katika maeneo ya Palestina ni apartheid. Haya ni maneno ya rais wa Marekani, rafiki wa Israel. Waarabu, ukienda ukingo wa magharibi, huwezi ukaenda kilomita 2 bila kukutana na roadblock ya wanajeshi wa Israel na kitambulisho na nini. Hamna tofauti na Mabantustan ya Afrika ya Kusini wakati wa ubaguzi. Ndio maana wanasema Israel imekuwa ni apartheid state. Sasa haya yanayofanyika, yanayotokea, hiyo ndio context yake. Huwezi ukaelewa kwa nini hawa Hamas wanafanya haya bila kuelewa yote hayo. Kuna maamuzi ya Umoja wa Mataifa, kuna azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, azimio namba 242 lililosema hivi: Israel iondoke katika maeneo ya Waarabu iliyoyakamata baada ya vita ya siku 6 ya mwaka 67, kwa sababu hayo maeneo ni maeneo ya Wapalestina. Wanazungumza habari ya mataifa mawili. Israel hawataki two state solution kwa sababu wanachukua maeneo yote ya Palestina, West Bank. Kwa hiyo ukitaka kuelewa mgogoro wa Gaza lazima uelewe hiyo historia. Na la mwisho, walichofanya Hamas, wameua raia, wamefanya kitu kibaya sana. Kuua raia, watoto, kina mama, nini, ni uhalifu wa kivita kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Israel wameua wangapi katika hizi wiki mbili za nani? Wameua wanawake, watoto, wazee, waganga na nini, wangapi? Wanawake, watoto. Wanafukuza watu. Msemaji wa jeshi la Israel anasema leo peke yake wameondoka wa Palestina Northern Gaza, wa Palestina 50,000. Ingefanywa Ukraine, hiyo kelele ya dunia ingekuwa kubwa sana, ingeitwa ethnic cleansing. Inafanywa na Israel, haitwi ethnic cleansing. Haya ambayo Waisraeli wanayafanya Gaza yakifanywa Ukraine ni kelele dunia nzima, ni genocide. Kwa huo ndio msimamo wangu, tufuate sheria za kimataifa bila upendeleo.